Endelea kusubscribe Nyayo TV ili uwe wa kwanza kupata habari kamili. Mwijaku azidi kumkalia kooni Haji Manara kwa ile press conference ambayo aliyoifanya hapa juzi kati. Mwijaku amezungumza mengi sana kuhusu Manara kumsema Barbara na Mo Dewji mwekezaji wa Simba Sports Club. Mwijaku kazungumza vitu vingi na kafunguka mambo mengi sana, na ni kwa nini Manara alisema yale maneno yote. Hebu endelea kumsikiliza Mwijaku kazungumza nini kuhusu issue ya Manara.
Kuniambia mimi nazungumza kama shabiki wa Simba. Mimi nimeanza kuishabikia Simba long time ago. Na katika historia yangu, kama utakuwa unapita kwenye ukurasa wangu wa jamii, Instagram, Facebook na Twitter, huwa ni Simba ikiharibu naumia na nakuwaga mkali. Kuna siku nilimposti hata Mo, nilichukia kwa matokeo mabaya. Kwa hiyo naongea hapa kama shabiki wa Simba. Hakuna mtu anayenituma. Mimi huwezi kunituma. Utanipa shilingi ngapi? Nathamini utu wangu, nathamini taaluma yangu, lakini nathamini fikra zangu. Hakuna mtu anaweza kunituma katika dunia hii. Niwaambie tu, mimi sinunuliwi. Kama ningekuwa nanunulika, ningeshanunulika kitambo sana. Na kuhusu kuniambia mimi naitaka nafasi, of course ikitangazwa narudia tena, ikitangazwa nitaomba, ni haki yangu. Nina sifa za kuomba, kwa nini sijifiche? Nimesoma, nina vyeti. Kwa nini nijifiche sasa? Kwa sababu nimeona watu wanakalia sehemu ambazo hawastahiki. Hawaonyeshi taaluma zao, hawaonyeshi misingi ya kuheshimu management wanazokutana nazo. Kwa nini nisiombe nitumie taaluma yangu? Kwa mimi nimesoma, alafu elimu yangu nisisaidie jamii yangu? Lazima nisaidie jamii yangu. Kama watu ambao hawajasoma walipewa nafasi kwa kuonewa, tukisema bado tukuchukue kwa sababu ni shabiki yetu, ukae hapa uitendee haki Simba, unashindwa. Kwa nini sisi wenye taaluma tusiombe? Of course ikitokea, wala siwezi kupepesa maneno. Mimi ni Mtanzania, ikitokea nitaomba. Nguvu nayo, elimu nayo ya kuomba, kwa nini nisiombe? Siwezi kutumwa. Mimi ninajitambua mtu ambaye nina elimu yangu, siwezi kununulika kirahisi rahisi. Niliweza kukaa miaka zaidi ya 15 kusoma. Leo hawezi kutokea mtu mmoja aninunue. Utanunua kwa gharama gani? Watu wanunuliwa ni hawa ambao hawajaelimika, low learners ndio watanunua, lakini mimi siwezi kununua. Nafanya kitu ninachokiona hiki niko sahihi. Kuna upande wa Simba siwezi kukaa kimya. Nafurahi na Simba, naumia na Simba. Hata viongozi wenyewe hajui kama mimi nina press, labda wamepita kwenye ukurasa wangu. Ninachokifanya hiki nafanya kwa sababu ya Simba. Simba inapoumia tunaumia wote, tunapofurahi tunafurahi wote. Kwa hiyo siwezi kuona mtu mmoja anajitokeza anaharibu tu brandi na uwekezaji, kuukebea uwekezaji wa Simba kwa sababu ya husda, roho mbaya, amepewa sumu tu pembeni huko, anajitokeza anasema mimi nataka nihujumu, nidhalilishe Simba. Hatuwezi kukuacha. Simba ni ya wote, Simba sio ya kwako. Hujazaliwa na Simba. Kujimwambafai kusema mimi ndio nimepandisha Simba, walimu ndio wanaipandisha Simba kuwa kubwa. Kila ukimwona kwenye content zake, mimi nimejitahidi sana kuwashawishi watu kuja mpirani. No, digital imebadilisha mazingira ya maisha sasa hivi. Digital platform imebadilisha maisha ya mpira. Kila mtu amekuwa anafuatilia mpira. Zamani watu walikuwa sio wafuasi wa mpira kwa sababu digital platform zilikuwa hazipo. Ilikuwa lazima uende ukasikize redio au uende kwenye TV ndio upate habari za mpira. Sasa hivi maisha, mfumo wa digital platform umerahisisha hata asiyopenda mpira atapenda mpira kwa sababu yupo kwenye kizazi cha digital. Ukicross unaenda. Wengine wasanii wakubwa wanajitoa ufahamu, oh, mimi bila wewe nisingeweza kushabikia mpira. No. Watu mnatakiwa muwe real. Ushawishi wa mpira umeongezeka kutokana na digital platform. Leo nani asemjua nani yule msemaji wa nani? Masau Bwire. Nani asemjua Masau Bwire? Kila mtu anamjua. Kila mtu anajua timu yake anavyo JKT sijui nini anaizungumzia. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Ni digital platform imechukua nafasi. Digital platform chochote kinaweza kuwa kikubwa kwenye maisha ya kizazi cha sasa kwa sababu maisha yamesharahisishwa. Kwa asiseme yeye ushawishi wake ndio umesababisha watu twende uwanjani. Watu wanakwenda uwanjani kutokana na maisha ya digital, kijiji, kila kitu unakipata kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ukicross mpira, ukienda huku mpira, ukienda mpira, kwa nini usiende? Asidanganye umma kusema mimi ndo nimesaidia ushawishi, watu wengi walikuwa hawapendi mpira, mimi nimewabadilisha kupenda mpira. La hasha. Digital platform ndio imebadilisha watu mindset, watu wengi wanaoishi sasa hivi. Digital platform imewafanya watu wasiopenda mpira wapende mpira. Digital platform imewafanya wanawake kupenda mpira kwa sababu zamani walikuwa hawapendi mpira, lakini maisha ya kidigitali yamewafanya nao wapende mpira, lakini sio yeye.
Kwa hiyo na mimi ni leo naweza nikasimama nikasema Mwijaku mimi nimewashawishi watu wamekuwa wasemaji, sasa hivi kila mtu ni msemaji. Nitakuwa mpumbavu. Niseme mimi nimesaidia Instagram, kila mtu sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu kija mic anaongea. Nitakuwa mpumbavu. Nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu. Eti nijisifie mimi ndio nimehamasisha kila mtu sasa hivi amekuwa mpumbavu. Niwaseme kina Aristote, kina Baba Levo, sio kina niwaseme, nitakuwa mpumbavu. Ni digital platform ndio imewafanya nao waone fursa. Wameziona fursa wakasema no, sasa hivi kwenye kizazi kipya hakuna content, natakiwa nitoe content. Ndio wamefanikiwa content. Kwa hiyo digital platform ndio imefanya kila mtu apende mpira. Hakuna mtu mwingine alofanya mpira upendwe. Mpira ulianza kupendwa kizazi hicho cha vibibi vyetu na babu zetu huko. Watu walikuwa wanapenda mpira. Na ndio mchezo wa kwanza unaongoza na watu wengi duniani. Kwa hiyo afute kauli yako kudanganya kwa yeye ameshawishi watu. Hakushawishi watu. Mfumo wa kidigitali ndio umeshawishi watu kupenda soka. Kuna mwenye swali kuhusu mazuri ya Haji? Watoto waliopita Simba wamefanya mazuri. Watoto waliopita Simba kuanzia uongozi wa Ismail Aden Rage alifanya mazuri ndani ya Simba, akaja akatoka akaenda Fati, akaenda wapi, wamefanya mazuri mengi. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye Simba akufanya mazuri yake. Lakini tutasifia mazuri yako endapo na wewe utatuzungumzia vizuri. Unapotoka unazungumzia mazuri juu ya timu na sisi ama tuliyaenzi mazuri yako. Lakini mimi hapa kwa press yake ya jana, mazuri yote aliyofanya Haji Manara ndani ya Simba ni alikuwa ni ya kinafiki. Alikuwa anafanya mazuri kwa sababu apate pesa. Ameonyesha kwenye maisha yake yeye pesa mbele kuliko kichochote, kuliko utu. Kwa sababu kama alikuwa anajua kuna mazuri amefanya Simba, angeacha sisi tuyazungumzie wakati barua ya kutokuwa Simba yeye ilipotoka, sisi ndio tungesifia mazuri yake. Lakini sio jana kuja kuzungumza sisi tuzungumze mazuri yake. Mbona kuna mabaya yake mengine hajasema? Mbona hasemi yeye alivyoenda kumkaba Mo ofisini kwake? Kisa tu Mo alimwambia jitahidi kuonyesha upendo na wafanyakazi wenzio, usijione mkubwa kwa wafanyakazi wenzio. Alimkunja Mo ofisini kwake. Mo kwa hekima yake alitumia utu na hekima kumwambia tu askari mwachie atoke. Je, Mo angeamua kuchukua maamuzi kumkunja mtu ofisini kwake, unajua kesi yake ni ipi? Unajua kesi yake? Kwa nini Mo aseme mabaya yake? Ameamua kunyamaza kimya kwa sababu gani? Anajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na yeye ilipaswa ajue watu wanaofanya nao kazi, kuna watu, kila binadamu ana mapungufu yake. Barbara ana mapungufu yake, Mo ana mapungufu yake, yeye mwenyewe ana mapungufu yake. Yeye mwenyewe ana mapungufu yake, lakini watu waliamua kumvumilia kuishi naye kwa sababu ni ubinadamu. Lakini leo yeye anatoa mapungufu ya Barbara kama fimbo ya kumchapia. Kuna binadamu hana mapungufu hapa? Nani alikamilika? Ni Allah peke yake Azza wa Jalla ndo kakamilika. Mungu peke yake ndo amekamilika. Wengine wote tuna mapungufu. Kwa sababu gani tuna mapungufu? Sisi hatujafikia kwenye milki ya Mungu. Uwezo wetu haujafikia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana mapungufu, lakini walimvumilia. Na Barbara na Mo na watu wengine viongozi wa Simba pia wana mapungufu yao. Unatakiwa uheshimu mapungufu ya mtu, ujue ni binadamu mwenzio. Nakwambia tukiona mtu anashindwa kuheshimu mapungufu ya mtu unayefanya naye kazi, hata ndani ya nyumba yake atakuwa anashindwa kuicontrol vizuri. Hata ndani ya nyumba yake anashindwa kuicontrol vizuri kwa sababu anaonekana kabisa hajui kuwa na uvumilivu katika maisha. Kwa hiyo nimwambie tu, nimwambie kwanza, anatakiwa ajue mazuri yake hatuwezi kuyanadi kwa sababu yeye hakuna zuri alilongelea Simba. Anakebei uwekezaji wa bilioni 21, yeye mwenyewe alikuwa anapiga kelele kuhusu uwekezaji. Leo anaukebei hela ya kukopa, sawa. Umeshawahi kumuona wapi tajiri ya kopi? Atafute mabilionea wote jamani, afungue hata kwenye mitandao ya kijamii, aangalie matajiri wote. Hakuna tajiri anatoa hela mfukoni hata siku moja. Kila tajiri anakopa kutokana na endorsement alizozifanya. Anaonekana jinsi yake upeo wake ni mdogo. Leo unamdhihaki mtu kukopa, wewe unaenda kumcheka mtu kukopa, utakuwa stupid, hutaki maendeleo, huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa bila kukopa. Kila mtu alofanikiwa alikopa. Matajiri wanakopa. Hakuna mtu anatoa pesa yake mfukoni anaweka sehemu. Unaenda kukopa kutokana na endorsement ulizozifanya, unafanikiwa. Kwa hiyo Mo kukopa, he is right. Ni mfanyabiashara ule. Na naomba nimwambie kuhusu Mo, oh, jezi imejazwa matangazo. Of course. Sasa unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Ametia hela yake pale, kwa nini asiweke matangazo yake? He is right. Na tunapenda product zake, ndio maana zipo ndani ya jezi. Alafu vitu vingine waandishi pia na nyinyi mjihoji. Yaani lazima mhoji mtu uwezo wa mtu wa kufikiri. We Haji yuko Simba, anafanya kazi Simba. Ameajiriwa Simba kwa mshahara wa 700,000 na ameukubali, umekaa miaka 6. Maana yake mshahara ulikuwa unamsaidia. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini?
Mo ambaye anakusponsor amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule waliosaini, watu wenyewe pia wa kule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Naye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy? Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo? Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Isi Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wewe mara kufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wewe mara kufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindakindaki, aniombe radhi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Kuna mtu mwingine.